Askari wa jeshi la polisi kituo cha Mrijo wilaya ya Nchemba mkoani Dodoma H9377 PC William amelazwa hospitali ya Benjamin Mkapa baada ya kujeruhiwa kwa mshale unaodhaniwa kuwa na sumu alipokuwa ameenda kumkamata mtuhumiwa. Taarifa iliyotolewa Agosti 29, 2022 na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Martin Otieno imeeleza kwamba walipata taarifa ya kwamba mtuhumiwa anayejulikana kwa jina la Nada Songo, mkazi wa kijiji cha Nchioli kata ya Songolo wilaya ya Nchemba mkoa wa Dodoma, mwenye umri wa miaka 45 alikuwa akitishia usalama wa watu katika kitongoji hicho, na askari walipokwenda kumkamata alishambulia na kupelekea askari huyo kujeruhiwa tumboni upande wa kushoto. Hata hivyo, baada ya mtuhumiwa huyo kukaidi kukamatwa kwa kosa ambalo alikuwa anatuhumiwa nalo la kutishia kuua kwa silaha za jadi, alijeruhiwa kwa risasi maeneo ya kifuani na mguu wa kulia na askari polisi na kupelekea kifo chake. Hapa ni hospitali ya Benjamin Mkapa ambapo tumempata askari aliyejeruhiwa kwenye tukio hilo na anasimulia hali ilivyokuwa. Mimi ni Bakari Chijumba.
Majina mimi namba H9377 PC William, ni askari polisi wa kituo cha polisi Mrijo. Jana ilikuwa tarehe 28, tulikuwa tumepata taarifa kutoka kwa wananchi wa kijiji cha Chioli, kata ya Songoro, tarafa ya Goima, wilaya ya Chemba, kuwa kijijini kwao hapo kuna mtu anatishia watu na mishale. Ukipita unaenda kwa mfano kunywisha ng'ombe anakwenda na mishale, watoto kwenda shule atake anawinda na mishale. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi ambao tunafanya kazi ya kulinda usalama wa raia na mali zao, tuliweza kufika hiyo sehemu ambayo ilikuwa imesadikika kwamba huyo mtu yupo, ambaye kwa jina anaitwa Nada Songo. Tulifika mpaka kwake tukiongozana na ndugu zake. Tulipofika hatukumkuta labda yuko ndani, hapana, alikuwa ameshatoka. Sasa tulipofika na tulishapewa sifa zake kwamba ni mtu ambaye muda wote yeye anatembea na mishale, tulikuwa makini kwa ajili ya kuangalia kwamba labda ameingia wapi, amejificha wapi, lakini ghafla nilimuona akitokea kwenye kichaka. Nilivyomuona tu pale pale nilimwambia simama, weka silaha chini, jisalimishe. Hajajibu chochote hicho, yaani kilichofuata ni mshale. Rusha mshale, nikakwepa. Nikarudia tena, simama, weka mshale chini, jisalimishe kwa amani. Yeye alikuwa hiyo kauli alikuwa itilii maanani, alikuwa anaendelea tu kushambulia askari. Ndipo katika kushambulia na si kupiga silaha na juu, akawa amenipiga mshale tumboni upande wa kushoto. Baada ya kunipiga mshale, mimi niliuchomoa mshale nikarudi nyuma, ndipo askari wengine wenzangu wakaendelea kushambuliana naye, na mimi nikaona kapelekwa na hospitalini kwa ajili ya huduma ya kwanza, ambapo nilianza wilaya Chemba, hospitali ya wilaya Chemba. Baada ya kupata huduma ya kwanza, nikaletwa hapa Benjamin kwa matibabu zaidi.
Lakini tangu tukio litokee mpaka sasa hali yako inaendeleaje?
Namshukuru Mungu, hali sio mbaya, naendelea vizuri. Namshukuru Mungu sana, naendelea vizuri.
Tosha.
Mnamo tarehe 28 majira kama ya saa 5 asubuhi katika kitongoji cha Manyata hii iko katika kijiji cha Chioli, tarafa ya Goima, lakini hii iko wilaya ya Chemba. Kuna mtu mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Nada Songo, yeye ana miaka 45, ni mkulima na ni mkazi wa kitongoji cha Manyata. Alifariki dunia baada ya kujeruhiwa kwa risasi maeneo ya kifuani na mguu wa kulia na askari polisi wakati akiwashambulia askari hao kwa mshale inayodhaniwa kuwa ya sumu, na wakati alikuwa anakaidi kukamatwa kuhusiana na kosa ambalo alikuwa anatuhumiwa nalo la kutishia kuua kwa silaha ya jadi ambayo ni mshale kama ambavyo mnaiona hapo mezani. Chanzo cha tukio hili ni kwamba tarehe 27 mtuhumiwa huyu Alihatarisha amani katika kitongoji hiko cha Manyata ambayo iko kijiji cha Chioli kwa kutishia watu kwa mishale inayodhaniwa kuwa ya sumu. Kwa hiyo askari polisi tulipata taarifa na tukaenda kuanza kufanya ukamataji, lakini mtuhumiwa huyu alitoroka na kukataa amri halali ya kukamatwa kuhusiana na makosa hayo ambayo alikuwa anatuhumiwa nayo. Kwa hiyo ilipofika tarehe 28 tulipata taarifa kwamba mtuhumiwa huyu amerejea pale kijijini na ameendelea kutishia usalama wa watu katika kitongoji hicho. Na pia tulipokuwa tumeenda pale kumkamata, alianza tena kuwashambulia askari wetu kwa mishale ambayo inadhaniwa kuwa ya sumu kama ambavyo mnaiona hapo mezani. Na wakati akiendelea kuwashambulia askari wetu ambao walikuwa wameenda kumfanyia ukamataji, kuna askari wetu mmoja namba H9377 PC William, mshale ulimpata tumboni upande wa kushoto, lakini pia kuna askari mmoja wa akiba aitwaye Madodo Juma, na yeye pia mshale ulimpata mguuni. Kwa hiyo huyo askari wetu tulimchukua akaenda akapata huduma ya kwanza katika zahanati pale ya Chemba, lakini sasa hivi tukawa tumemrifaa jana akapelekwa hospitali ya Benjamin Mkapa kwa ajili ya kupata matibabu zaidi, lakini hali yake inaendelea vizuri. Mtuhumiwa huyu alikuwa amejificha kichakani nje ya nyumba zake na kuanza kurusha mishale, na baada ya kuona askari ambao walikuwa wameenda kumkamata, ambapo wakati wa ukamataji tulimkuta akiwa na mishale 23, pinde mbili, visu viwili, ala ya kuwekea mshale, dawa mbalimbali za kienyeji, lakini pia tulimkuta akiwa na hati ya kifungo cha gereza la King'ang'a Kondoa ambako alifungwa alikuwa ni mfungwa namba 46 wa mwaka 2022 na alifungwa kuanzia tarehe 13 mwezi wa 8 hadi tarehe 11 mwezi wa pili. Aidha, wakati pia tunaendelea kufanya ufuatiliaji katika maeneo yake hapo ambapo alikuwa ameishi marehemu, alikuwa amechimba maandaki mawili ambayo alikuwa anayatumia kwa ajili ya kujificha baada ya kufanya matukio. Inasemekana alikuwa amempata askari wetu ni hii hapa. Baada ya huo mshale kumchoma, huu mshale ulimchoma maeneo haya. Kwa hiyo askari wetu baada ya huo mshale kumchoma alifanikiwa akawa ameuchomoa. Kulikuwa na matukio mengine hapo nyuma hapo kijijini, naonekana alikuwa ni kero, kwa sababu historically pia amewahi kumjeruhi dada yake ambaye amezaliwa naye tumbo moja kwa kumpiga na panga kichwani. Picha ninazo hapa, kama mtapenda nitawarushia labda kwenye WhatsApp, mnaweza mkazinani. Ambaye alimjeruhi dada yake kwa kuzaliwa akiwa na panga kwenye kichwa, akawa amemjeruhi. Kwa hiyo historically inaonekana ni mtu ambaye ni mhalifu, na pale kijijini anasemekana alikuwa ameshajijengea himaya kiasi kwamba mtu anapopita kwenye ile eneo lake anakaa anamshambulia alikuwa anawashambulia tu kwa mshale. Na ikapelekea kwamba hata wanafunzi ambao walikuwa wanasoma shule za jirani pale walikuwa wanaogopa kupita maeneo yale kwa sababu walikuwa hawataki hata watoto nao waende shuleni katika hicho kitongoji chao. Swali lingine? Basi nawashukuru sana.